Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Kwenye uzinduzi wa tour ya Jux na Vanessa, moja ya msanii ambaye atakuwepo ni Mimi Mars ambaye yuko chini ya Mdee Music. Sasa yupo hapa na tuko naye kwenye exclusive interview na Ayo TV. Mimi, mambo?
Poa sana, mambo.
Uko fresh?
Niko fresh kabisa.
Umechelewa vipi?
Mambo mengi.
Lakini ulikuwa na taarifa na hii kitu.
Yes, kabisa.
Okay, utakuwa ni mmoja wa wasanii ambao wataperform. Kwanza umejipangaje?
Vizuri, na mazoezi bado yanaendelea, so sitaki kuangusha. Unajua hawa ni watu wakubwa afu wamenipa hii platform. Inabidi niwaonyeshe kwamba yes, nilistahili kuwepo stage moja na wao. So,
Okay. Umeshafanya ngoma zaidi ya moja na ulishafanya baadhi ya show kwenye Fiesta ukatambulika na shangwe ukapata. Hujaona kama na wewe ungekuwa na fursa ya kuwa mmoja wa watu kwenye tour, yani kama Vanessa, Jux na Mimi Mars?
hii ni kitu ya kwao wawili, unajua like kama unavyoona in love and money, wao wako in love, wako pamoja, and they're making money. Kwa hiyo siwezi kuwekwa katika hiyo headline, maanake ningefit wapi hapo? Ushaelewa?
Mimi pale pale pembeni.
Iko ingeongezewa kitu kingine hapo pembeni.
Mimi Mars.
In love, money and Mars. Hamna bana, no. The headliners ndo wanawekwa kwenye hiyo bango na kwenye hiyo project, lakini mimi nashukuru hata kwamba nimepata hata nafasi ya kuwepo katika opening act kwenye kila stage wanaoenda kupita, so ni jambo la kushukuru.
Okay, tutegemee kuna malipo yale au ni kwa sababu unajitangaza na uko chini ya lebo na ni haki ya kufanya?
Malipo yapo, lazima yawepo, maanake licha ya kuwa chini ya kampuni lazima nilipe kwa kila show, najua, so yeah.
Hili linawafanya na nyinyi na combination yenu, chemistry yenu kati ya wewe na Brian, labda mje mfanye na nyinyi tour yenu one day.
Sana sana tunajua cause Brian naye tunamsubiri sana, maanake anapokuwa huko chuo kidogo inakuwa ngumu, lakini akirudi I wish angeweza kuwepo katika hii tour pia, ingekuwa raha sana wote as Mdee Music tuwepo katika stage moja kutoa burudani.
Okay. Mkoa gani ulikuwa umeupania zaidi? Yaani ukisema huu mkoa siku nikienda, even hata kwa kufanyeje?
Mtwara.
Mtwara, kwa nini?
Yeah, basi tu, yani nawapendaga Mtwara siku zote, alafu naona kama
Utaamsha.
kule nitaamsha zaidi kule.
Okay.
Yeah.
Mapenzi unavyoyaona mara nyingi wanasemaga mapenzi na kazi haviendani. Dada yako ameamua kuyafanya mapenzi na kazi vitaendana. Unaamini juu ya hilo kwa unavyomwona Vanessa, unavyomwona Jux?
Naamini sana maanake kuanzia hata wenzetu wa kule nje, unajua Beyonce na Jay-Z pia wako hivyo hivyo, so mi naamini wao ndo Beyonce na Jay-Z wetu wa Bongo na wataweza kufika mbali na wanafika mbali, lakini mi personally nisingependa kuwa na mtu ambaye yuko katika kazi moja kama ya kwangu.
Sawa, najua unaweza usinipe jibu la uhakika, lakini kuna muda Vanessa anazidisha mapenzi kwa Jux, anasahau kwamba wewe ni ndugu yake wa damu, either kwenye kukupush, kukusupport. Kuna vitu vya namna hiyo unavyonaga hadi unaambia sister umenisahau bana, hata kwa namna ya kiutani.
Kwenye kazi hapana, lakini kwenye vitu vingine maisha yanabaki, jamani hata kunipigia simu lakini kwenye kazi hapana, kwenye kazi she's always there.
Ako kuna muda anazidishaga mapenzi mpaka anakusahau either wewe ndugu yake au baadhi ya ndugu zake.
Akinisahau kwenye maisha ni sawa, lakini asinisahau kwenye kazi so it's fine. Now kila mtu yuko busy na vitu vyake, so hamna shida.
Mmepeana mipaka kwenye namna ya kwenda outing, labda mimi siwezi kutoka na leo hapa, au hatuwezi kwenda na Mimi Mars hapa, au tukiwa na Jux Mimi Mars haina haja ya kutokea, labda itokee bahati mbaya au issue sensitive.
Hamna actually. Ni sometimes unaweza kukuta ni muda wote, si tuna chill muda wote, sema tu ni nafasi ya mtu na availability ya yule mtu.
Okay.
Yeah.
Tofauti na ile hapa, kuna swala moja naliona sana, mimi nakufuatilia sana kwenye Instagram pamoja na zile status zako. Ni mtu ambaye una ignore mapenzi. Kwa nini? Yaani kabisa licha kwamba ulishakusemaga una mpenzi na sijajua umeshampata au bado, ni mtu ambaye unaonyesha hauko tayari kuingia kwenye mapenzi. Hata kuna video ushakuposti mimi nikiambiwa kuhusu ndoa, yaani unakuwa kama mkali.
Ni kwa sababu sasa hivi sina papara, nimetulia kwanza, unajua, so unaweza ukaona niko hivyo against, lakini no, it's kwa sababu tu nimeshapitia hicho kitu na kwa sasa hivi sina haraka nacho, wala sidhani kama ninakihitaji kwa muda huu. Ndio maana najaribu hata kuwaonyesha wale watu ambao wako katika mapenzi ambao hata kama wanaogopa yani kuwa peke yao, najaribu kuwaonyesha kwamba hata ukiwa peke yako kama msichana unaweza tu ukawa na raha na furaha na amani bado, still you don't have to have a man to feel complete.
Okay. Kwa msichana mzuri kama wewe inawezekanaje?
Yeah.
Nini hawakufuati au wanakufuata ila kuna vitu unachuja?
Wanakuja lakini kama nilivyosema sina papara, kwa hiyo yani
Ni kipi ambacho kinaweza kikakufanya papara ikapungua? Yaani kwa mwanaume ukimwona maybe mwenye ichi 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 papara itapungua.
da Yani labda sijui aje kidesign gani kweli sijui, kwa sababu unajua kama kichwa chako hakipo kwenye hicho kitu, unajua ukiwa kichwa chako hakipo kwenye hicho kitu sio rahisi wewe kuingia mle ndani.
Pesa unazo, jina la ustaa unalo.
So labda itafika muda nitabaki, okay, labda sasa hivi, lakini kwa
Ni mtu alikuumiza ukachukia hicho kitu dai?
sio kwamba nimekichukia, ni kwamba tu nimepumzika kidogo. Yeah. Sio kwamba nimekichukia, no, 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 no. Siwezi kuchukia mapenzi. Mimi ni mtu ambaye napenda mapenzi sana sana sana. Hata ukituuliza nyumbani, nani anatamani kuolewa kwanza? Nitanyoosha mkono wa kwanza, unajua, lakini ni kwa sasa hivi tu nimeamua kupumzika tu kwa sasa hivi.
Anaendelea kusisitiza kwamba yeye ameamua kupumzika licha kwamba ni mzuri sana, mzuri sana, hata mimi nahakikisha hilo hapo kwa macho yangu ya nyama, acha hiyo kamera, ni mzuri sana. Kaa karibu na sisi ili kuendelea kufahamu kwamba Mimi Mars kwenye show atafanya nini. Tukipata nafasi ya kuzunguka kwenye mikoa yote ambayo Mimi Mars atakuwepo kwenye tour ya Vanessa pamoja na Jux, basi utamshuhudia kwa haraka zaidi na kwa kwanza kama utafanya kusubscribe YouTube channel yako ya Millard Ayo. Mimi ninayezungumza hapa ambaye nimemhoji Mimi Mars naitwa Vido. Kiniita Vido Vidoxi, salute sana.